Ndugu zangu, napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa tukiwa wenye afya njema. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi pamoja na wenyeviti wa bodi ya wakandarasi ya CRB, bodi ya wahandisi ERB na bodi ya wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi AQRB kwa kunikaribisha kuja kufungua mkutano huu wa pamoja wa mashauriano wa wadau wa sekta ya ujenzi. Asanteni sana. Kama mjuavyo, sekta hii ndiyo nimeitumikia kwa muda mrefu sana, kwa zaidi ya miaka 15. Ndio maana nilikuwa nawaangalia hapa wakina Injinia Mabura, mzee wetu Mwakyusa, wakina Sarema na wengine wengi. Nimefurahi sana kuwaona bado vijana kweli. Kumbe kuwa hata injinia nako kunasaidia usizeeke haraka. Hivyo mara nyingi nimekuwa nikiwakumbuka sana ninyi mainjinia, ma-architect na makandarasi, na niseme kweli nimewamisi sana. Kwa hiyo nimeshukuru sana kuja kuwaona. Kwa hiyo kupata kwangu fursa hii ya kukutana nanyi ni furaha kubwa sana kwangu. Hivyo narudia tena kuwashukuru kwa kunialika. Na nitumie fursa hii pia kuwakaribisha nyinyi wageni wetu kutoka mataifa mbalimbali ambao mmekuja kuhudhuria mkutano huu. Nimeambiwa kuna wageni kutoka Afrika ya Kusini, kutoka Kenya, kutoka Malawi, Misri, Uganda, Zambia na kadhalika. Karibuni sana Tanzania. Ni matumaini yangu kwa kupitia mkutano huu mtaweza kubadilishana mawazo pamoja na uzoefu wa wenzenu wa Tanzania na hatimaye kusaidia kukuza sekta ya ujenzi katika nchi zetu na bara letu la Afrika kwa ujumla. Nimefurahi kukutana na magrupu haya matatu: makandarasi, mainjinia, wakadiriaji majenzi na majengo, kwa sababu huwa ni mara chache ninyi kukutana, na ukweli saa nyingine huwa hampendani. Nitawaeleza hapo baadaye kwa nini huwa hampendani. Kwa hiyo leo mimi nimefurahi kwamba leo wote mko hapa. Ngoja niyaseme yote ambayo ninafikiri mnatakiwa kuyasikia, kwa sababu saa nyingine kusema mmoja mmoja huwa hamcommunicate. Sasa kwa sababu leo nitayasema yote, mimi kwangu nimeona ni furaha kubwa, na ninajua kwa nini ninasema hivyo. Anayefanya engineer's estimate ni engineer, anayepata kazi ni contractor, anayeshiriki pia kwenye maeneo mengine uchoraji ni architect au quantity surveyors. Hakuna coordination. Huyu anaweza akaweka engineer's estimate kubwa nje ya uwezo wa client, contractor anashindwa kupata huo mradi. Au huyu anayeutayarisha huo mradi engineer anambonyeza contractor mwingine akote kiasi gani, ma contractor wengine hawaelezi, na mengine mengi. Contractor naye akishapata kazi inawezekana akapandisha bei juu au akafanya kazi below standard, akaja akasimamishwa na engineer na mchanganyiko mwingine wote. Lakini saa nyingine panakuwa na contractor lakini pia ni engineer. Sasa hapo ndipo changamoto kubwa inakuja. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, nimefurahi kukutana na ninyi kwenye siku ya leo, ambapo ninaamini mtajadili mambo mengi na changamoto nyingi zinazowahusu kuzitatua.
Sekta ya ujenzi ni muhimu kwa maendeleo ya taifa lolote duniani. Na viongozi wetu wa dini wameeleza kwamba hata Mungu aliwatambua sekta ya ujenzi. Lakini pangekuwepo na wanajeshi hapa, nao wangesema kwamba walitambulika kwa sababu huwa tunasema Mungu wa majeshi. Inawezekana na wengine nao wangezungumza, lakini nimeelewa message hii ni muhimu kwamba katika maendeleo kwa nchi yoyote inahitaji sekta hii ya ujenzi. Kwanza ni muhimu katika kukuza uchumi. Sekta hii inatoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa katika nchi nyingi. Kwa mfano hapa Tanzania mwaka jana wa 2018 sekta ya ujenzi ilichangia kwa asilimia 13 kwenye pato la taifa, na hivyo kushika nafasi ya pili baada ya sekta ya kilimo iliyochangia kwa asilimia 28.2. Sekta ya ujenzi pia ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi na uzalishaji. Mathalani, nimeeleza kwamba mwaka jana sekta ya kilimo ndiyo iliongoza kuchangia pato la taifa na ndiyo sekta iliyoajiri Watanzania wengi takriban asilimia 66. Hata hivyo, ustawi na ukuaji wa sekta ya kilimo unategemea sekta ya ujenzi. Ili kuweza kulima, mtu unahitaji majembe, unahitaji plau, unahitaji matrekta, unahitaji magara ya kuhifadhi chakula na kadhalika. Haya yote yanatengenezwa kutoka kwenye sekta ya ujenzi. Na mnaweza mkaona ni kwa namna gani matunda ya sekta ya ujenzi ni muhimu katika kukuza sekta nyingine. Lakini mbali na mchango wake katika kukuza uchumi, sekta ya ujenzi ni muhimu katika kuboresha huduma za jamii na kusaidia uboreshaji wa maisha ya wananchi. Huduma kama vile elimu, afya na maji zinategemea sekta ya ujenzi. Zaidi ya hapo, sekta ya ujenzi ni miongoni mwa sekta zenye kutoa fursa za ajira. Mathalani, mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima hadi Tanga unatarajiwa kutoa ajira zipatazo 15,000. Mradi wa reli ya kisasa unatarajiwa kutoa zaidi ya ajira 10,000. Wakati mradi wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere unatarajiwa kutoa ajira zaidi ya 6,000. Na hizi ni ajira za moja kwa moja. Hii yote inadhihirisha umuhimu wa sekta ya ujenzi. Sijataja sekta zingine ambazo zinahitaji kutoa ajira ambapo sekta ya ujenzi ni muhimu. Napenda nitumie fursa hii kuwapongeza wadau wote wa sekta ya ujenzi nchini kwa mchango mkubwa mnaotoa katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Hongereni sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kwa kutambua umuhimu wa sekta ya ujenzi katika kuchangia maendeleo ya taifa, serikali yetu imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha inailea na kuikuza na kuistawisha sekta hii ya ujenzi ambayo ni muhimu sana. Miongoni mwa hatua hizo ni kuanzisha bodi hizi tatu, yaani bodi ya wahandisi, Engineers Registration Board, bodi ya wakandarasi, Contractors Registration Board, na bodi ya wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi, Architecture and Quantity Surveyors Registration Board. Mtakumbuka zamani ilikuwa ni bodi moja, nafikiri kupitia sheria namba 49. Na kwa hili Engineer Bundala alishiriki kikamilifu sana kuanzishwa kwa bodi hizi tatu. Majukumu ya bodi hizi tatu kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri ni kusajili, kuratibu, kusimamia, Kutoa mafunzo na kuendeleza wataalamu na kampuni zinazoshughulikia masuala ya uhandisi, ukandarasi pamoja na ubunifu na ukadiriaji majenzi. Ninafurahi kuona kuwa kwa ujumla bodi hizi tatu zinajitahidi kutekeleza majukumu yake vizuri. Mwenyekiti wa bodi ya makandarasi Mama Ngimbo ameeleza kuwa mpaka sasa jumla ya wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi 1898, kampuni za ubunifu majengo na ukadiriaji majenzi 418, makandarasi 10,157 na wahandisi 25,812 na kampuni ya ushauri wa kihandisi 348 zimesajiliwa kutokana na taarifa nilionayo. Aidha, jumla ya wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi 117, kampuni za ubunifu majengo na ukadiriaji majenzi 41 na makandarasi 4,588, wahandisi 450 na kampuni za ushauri wa kihandisi 87 zimefutiwa usajili kwa sababu ya kukiuka sheria na maadili ya kazi zao, ikiwepo kukiuka kwa sheria namba 15 ya mwaka gani ile 87 97 pamoja na sheria namba 16 ya mwaka 97 na sheria namba 17 inayohusu makandarasi ya mwaka 97 pamoja na mabadiliko yake. Sambamba na kuanzisha bodi hizo tatu, serikali ilipitisha sheria inayoelekeza kuwa miradi yote inayotekelezwa kwa thamani ya chini ya shilingi bilioni 10 kipaumbele kitolewe kwa wakandarasi wa ndani. Bila shaka ni kutokana kuwepo kwa sheria hiyo, wakandarasi wengi wa ndani wamekuwa wakipewa miradi ya kutekeleza. Kama haitekelezwi basi nitashangaa sana. Kwa mfano, kwenye mwaka wa fedha uliopita TARURA ilitekeleza miradi 1068 ya barabara yenye thamani ya shilingi bilioni 267.7 ambapo yote ilitekelezwa na wakandarasi wa ndani. Kwenye bajeti ya mwaka huu TARURA imetengewa shilingi bilioni 278.13 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya barabara ambayo nayo yote inatarajiwa watapewa makandarasi wazawa. Tumeanza pia kuwapa makandarasi wa ndani zabuni za kutekeleza miradi mikubwa. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ametaja miradi ya barabara, na mimi nakumbuka mradi mmoja wa Ludewa hadi Kilosa na Urambo Kaliua ambayo wamepewa makandarasi wazalendo. Lakini hata mradi wa njia 8 kutoka Kimara hadi Kibaha unatekelezwa na mkandarasi wa ndani. Kwenye sekta ya maji, katika mipango na bajeti ya mwaka 2016-17 hadi 2020 kuna jumla ya makandarasi 425 ambayo inatekelezwa na makandarasi wa ndani ni 408, asilimia 96, yenye thamani ya bilioni 386.34. Kwenye sekta ya nishati pia kuna miradi mingi inayotekelezwa na wakandarasi wa ndani. Mathalani, kuna jumla ya miradi 20 ya kupeleka umeme vijijini REA kwenye mikoa mbalimbali yenye thamani ya shilingi bilioni 755.137 na dola za Marekani milioni 105.93, na yote inatekelezwa na makandarasi wa ndani. Tunafanya hivyo ili kuimarisha uwezo wa wataalamu na kampuni za hapa nchini, lakini pia kwa lengo la kuhakikisha fedha zetu zinabaki nchini ili zisaidie kukuza uchumi wetu. Kama mjuavyo, ukimpa mkandarasi wa ndani, maana yake fedha hiyo itabaki kwa vile ataitumia hapa hapa nchini. Ataweza hapa nchini na kuwanufaisha Watanzania wengine. Anaweza akanywa pombe, anaweza akanunua bia, anaweza akaongeza mke, anaweza akajenga nyumba. Hii yote ni faida ambayo inabaki hapa ndani. Au akaongeza mume, kwa sababu siku hizi wapo wanaume wanaotolewa mahali. Waheshimiwa Mawaziri wa Ujenzi, ndugu washiriki wa mkutano, mabibi na mabwana, pamoja na umuhimu wa sekta ya ujenzi na mafanikio yaliyopatikana, sekta hii hapa nchini imeendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali, zingine zimezungumzwa na wenye viti wa bodi hizi tatu. Baadhi ya changamoto hizi zipo kwa upande wetu serikali, na hili nataka nikiri kwa dhati, na ndiyo maana Chief Secretary ameelezea hapa hatua ambazo tunazichukua sisi kama serikali katika kukabiliana na changamoto hizi ili ziweze kupata ufumbuzi wa kudumu, ikiwa ni pamoja na kubadilisha baadhi ya sheria, kwa sababu bila sheria kuzibadilisha saa nyingine watu wanatumia hiyo loopholes kuwanyanyasa makandarasi, mainjinia na kadhalika. Kwa hiyo yale ya upande wetu wa serikali nataka kuahidi, kama alivyozungumza katibu mkuu kiongozi, tutayashughulikia kwa haraka zaidi. Lakini zipo kwa upande wa wadau wa sekta hii pia. Mwenyekiti wa bodi wa makandarasi ametaja baadhi ya changamoto zilizoko upande wetu wa serikali pia, ikiwemo ucheleweshaji wa malipo, vikwazo au masharti yasiyo rafiki yanayotolewa katika zabuni na utoaji wa zabuni kwa ujumla, dhamana ya bima, benki au performance and dhamana ya zabuni, mazingira yasiyowezeshi ya kuwafanya makandarasi wa ndani kushiriki kwenye miradi mikubwa. Nimezipokea hizi changamoto na tutakwenda kuzifanyia kazi. Kuhusu swala la ushirikishaji wa makandarasi wa ndani kwenye miradi mikubwa, namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Katibu Mkuu Kiongozi ameeleza kuwa serikali inapitia upya mikataba na kuisha kipengele cha local content ili miradi mikubwa inayotekelezwa iwahusishe wataalamu na makandarasi wa ndani. Aidha, Mheshimiwa Waziri ameeleza kuwa serikali inaandaa sheria itakayolazimisha ushirikishwaji wa wataalamu na makandarasi wa ndani katika miradi inayotekelezwa na kampuni za nje. Iwe ni lazima, isiwe hiari. Lakini kuhusu swala la dhamana, nafahamu kuwa sheria inamtamka kuhusu dhamana ya bima au benki, na kwenye miradi mingine inatumika bid declarations guarantee. Hata hivyo, nakumbuka wakati nikiwa waziri wa ujenzi tuliwahi kutekeleza mradi mkubwa wa daraja la Mbutu ambalo kwa ubia wa wataalamu na makandarasi wa ndani bila kutumia dhamana ya benki wala bima. Tulitumia letter of comfort kutoka CRDB, kutoka CRB, Contractors Registration Board. Sasa naweza nikajiuliza, hiyo letter of comfort ziliisha, ilikuwa ni moja tu. Ilipotolewa kwa Mbutu ile barua hiyo moja na zikaisha. Na kama hazitolewi, wa kulaumiwa ni nani? Kwa sababu tulianza na mradi wa Mbutu na bahati nzuri performance yake ilikuwa nzuri sana, ulitengenezwa vizuri sana, quality it was very good, lakini pia gharama ikawa chini sana. Lakini letter of comfort ilitolewa na bodi ya makandarasi. Lakini kama sikosei, kuna mradi mwingine kule Musoma Butiama wa kilomita 50. Walijiunga hao hao Mbutu na wengine wakaongezeka, sifahamu walikuwa makandarasi 10 na ngapi.
Wakati naenda kuweka jiwe la msingi mradi ule, walikuwa wamebaki makandarasi watano. Wengine walienda wapi? Wako wapi? Kwa nini siku anakabidhiwa contractor site walikuwa makandarasi 10 na kitu wamejiunga. Baada ya miezi kadhaa kwenda kuweka jiwe la msingi walikuwa wamebaki watano. Hapo napo serikali ilaumiwe. Kazi kweli. Hivyo ndugu zangu, nitoe wito kwa watendaji wetu nao kutokuwa vikwazo kwenye masuala hayo ya dhamana. Lakini kwa kuwa swala hili ni la kisheria, nitoe rai kwa Wizara ya Ujenzi kuangalia mapungufu yaliyopo kwenye sheria ili yasiathiri ushiriki wa wataalamu na wakandarasi wetu kwenye miradi. Ikiwezekana sheria iliyopo ifanyiwe marekebisho haraka, kwa sababu hili nalo sio tatizo. Waziri yupo, katibu mkuu yupo, naibu waziri yupo, katibu mkuu kiongozi ambaye ndiye anapelekaga sheria mara ya kwanza kwenye MTC yupo, tena injinia mwenzenu, na inawezekana akistaafu atakuwa contractor. Tatizo liko wapi? Na ndiyo maana natoa wito kwa watendaji, lakini pamoja na ninyi wadau, kwa sababu saa nyingine tumezoea mno kutoa maazimio. Tangia nikiwa waziri wa ujenzi nikihudhuria mikutano yenu huwa mna maazimio tu. Inawezekana hata haya maazimio hamyafuatilii yamefikia wapi. Ifike mahali mkifanya mkutano wa pili muwaulize wenye viti wenu, maazimio tuliyoyapitisha yako wapi? Msipowabana wenye viti hawa, mtakuwa mnapitisha maazimio hawayafikishi yanakotakiwa, mnarudia tena mnatengeneza maazimio, baadaye ataanza kujirudia, mnatengeneza pendulum ya kurudia, go back, go back, bila kupata solution. Mtanisamehe, lakini mimi nayapasua hapa hapa ili message iwe sent and be delivered, kwa sababu haingii akilini. Na mimi mtanisamehe, yapo ambayo yanawakwamisha ninyi kumuvu. Mnao watu wenu wizarani na ni wengi tu. Kama ni issue inahusu TPA, Engineer Kakoko yuko hapo. Kama ni issue inahusu wizara ya mazingira, Engineer Marongo yuko hapo na ni katibu mkuu. Kama ni ya chief secretary iko hapo. Kama ni bungeni, Mheshimiwa Lamo Makani yuko hapo. Na Kitwanga naye yuko hapo, akatwange huko huko. Sasa mmeshindwa wapi? Wapi ni tatizo? Kwa hiyo ni lazima sisi wote wadau wa sekta hii ya ujenzi tufike mahali tujitafakari sisi wenyewe, sisi serikalini na ninyi wadau, ili zile challenges zinazotukabili tuweze kuzitatua kwa pamoja. Saa nyingine tumelalamika mno, na saa nyingine tunatupiana mizigo, ni huku, hawa nao wanasema ni huku. Sasa ifike mahali tutafute solution na tumalize, ili sekta hii iweze kuendelea kutoa contribution kwenye mchango wa maendeleo ya taifa letu. Kuhusu swala la ulipaji madeni ya wakandarasi, napenda niseme kuwa serikali imekuwa ikijitahidi sana kulipa madeni ya wakandarasi. Mathalani mwaka 2016-17 tulilipa madeni yenye thamani ya shilingi bilioni 557. Mwaka 2017-18 Tulilipa shilingi bilioni 833.645. Nataka tuwahakikishie kwamba katika huu mwaka ambao tumeanza napo tutaongeza fedha zaidi ambazo zitalipa madeni ya makandarasi ili makandarasi muweze kuperform vizuri kazi zenu. Najua bila kulipwa madeni ninyi mtafilisika. Bila kulipwa madeni hamtaperform vizuri katika kazi zenu. Hili naomba mtuachie sisi serikali, tutaenda kulifanyia kazi kwa pamoja. Ndugu wadau wa sekta ya ujenzi, kama nilivyoeleza awali, baadhi ya changamoto ziko kwa upande wenu. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na kutokuwa na umoja na ushirikiano, hususan kwa makandarasi wa ndani, na hivyo kufanya mshindwe kupewa miradi mikubwa na kuendeleza vitendo vya rushwa ili kupata zabuni. Nimetoa mfano wa Mbutu, lakini kuna miradi mingi ambayo huwa inatangazwa. Mwaka jana nakumbuka tulitangaza mradi wa barabara ya kutoka Chamwino kwenda mjini, na nilitegemea kabisa kilomita 20 zitaombwa na makampuni ya wazalendo, wala hawakuomba. Kuna miradi mingine midogo tu labda ya kuongeza mita 500 kama ile ya uwanja wa Dodoma, wazalendo hawakuomba. Ninaweza nikataja miradi mingi. Sasa hapo unaweza ukajiuliza, hawa wazalendo makampuni ya ndani hayajui kuapply kazi? Hawana utaalamu wa namna ya kufanya quotation? Tatizo liko wapi? Kwa nini hawaombi? Saa nyingine hata miradi midogo kabisa ambayo inatakiwa, unajua hapa makampuni ya ndani yataomba, hayaombi. Lakini saa nyingine katika kupata zabuni mnashirikiana watendaji wasio waadilifu wa serikali. Bado ndani ya serikali kuna watendaji ambao sio waadilifu, na ndiyo maana saa nyingine engineering estimate inayowekwa kwenye miradi inakuwa ni juu sana. Lakini pia kukosa ujuzi wa kusimamia miradi, project management skills, saa nyingine hazipo kwa baadhi ya makandarasi wa ndani na wataalamu wa ndani, hali inayowafanya mshindwe kukamilisha miradi kwa wakati na kutekeleza miradi chini ya kiwango, na pia gharama zenu kuwa juu sana. Na ndiyo maana kila siku ukikuta kuna mradi umepitiliza muda, lazima uwe na positive variation. Na saa nyingine hizi positive variation zinatengenezwa kwa kushirikiana na watendaji waliomo ndani ya serikali pamoja na makandarasi. Huwezi ukakuta negative variation. Na kwa sababu ya gharama zenu pia kuwa juu, serikali imelazimika kuanza kutekeleza miradi yake mingi kwa kutumia njia ya nguvu kazi, force account. Na hili lazima niwaeleze ukweli. Na matokeo yamekuwa mazuri. Tumeweza kuokoa fedha na kutekeleza miradi mingi. Naomba nitoe mfano. Mathalani, tunapojenga vituo vya afya na huduma za afya, tumeweza kujenga vituo 352 kwa gharama ya bilioni 184. Kama tungetumia makandarasi zingetumika zaidi ya trilioni 1. Vituo 352 tumetumia bilioni 184 kwa kutumia force account. Tungetumia makandarasi tungetumia trilioni 1. Wewe ungekuwa ndio kiongozi wa serikali, ungechagua njia ipi? Wewe ungekuwa leo Magufuli, ungechagua njia ipi?
Fedha unazozikusanya kwa maskini unazipata kwa shida, changamoto ni nyingi. Upeleke elimu bure, ujenge stigras, ununue ndege, ununue meli kwenye maziwa yote na kadhalika, ujenge hospitali, ujenge mashule. Umepata estimate kwamba ukitumia force account utatumia bilioni 184, ukitumia makandarasi trilioni 1. Ungechagua njia ipi? Obvious, mtakubaliana mimi, ungechagua kutumia force account ili zile saving ya fedha zingine uzitumie kwenye shughuli nyingine. Lakini kwa nini gharama ya force account iwe cheaper kuliko kumtumia kandarasi? Hapo ndipo mavariation. Utakuta simenti mfuko mmoja umewekwa kwa gharama ya shilingi 25,000, wakati mahali anapokaa mfuko wa simenti wanaojenga wengine ni 15,000. Utakuta nondo zilizoandikwa pale ni milimita kubwa, kumbe alizotumia ni milimita 12. Kwa hiyo gharama inakuwa kubwa. Lengo la kandarasi ni kutengeneza profit maximization. Utamkuta mhandisi naye anayesimamia anasimamia pale, naye analipwa pesa, na unaweza ukakuta tena ni mhandisi wa serikali anayelipwa mshahara kila mwezi. Utakuta kama ni mradi huko kijijini pameshaundwa na tume au kamati ya ujenzi, kila siku nao wanakula posho humo humo kwenye hilo hilo jengo. Sasa haya ni masuala ambayo tunatakiwa kujiuliza na kuyazungumzia sisi wote wadau wa sekta ya ujenzi kwamba tunaenda direction ipi. Mfano mwingine, hivi sasa tunajenga darasa moja na kuliwekea thamani madirisha ya aluminium na ndani gypsum kwa shilingi milioni 20 tu. Lakini kama tungetumia mkandarasi tungelipa shilingi milioni 50 hadi milioni 60. Haya ndiyo tunatakiwa tujiulize sisi wataalamu wa ujenzi. Wapi tunakosea? Ni ma architect na ma quantity surveyors? Je, ni ma engineer? Je, ni makandarasi kuweka quotation? Sekta yote ya ninyi watatu mnahusika. Kwa nini wakijenga watu wengine wa kawaida is cheaper kuliko kama tunge involve wataalamu ambao wamesomeshwa na serikali? Lakini vile vile ujenzi wa bweni moja pamoja na kuweka vitanda 80, na mifano ipo, ninyi wenyewe ni mashahidi kwa sababu mmetoka kwenye maeneo mengi, unagharimu shilingi milioni 75 kwa kutumia force account. Lakini kama tungetumia makandarasi bweni hilo bila hata vitanda linagharimu shilingi milioni 170. Hii ni mifano michache tu ya changamoto au matatizo mlionayo ninyi wadau wa sekta ya ujenzi. Hivyo basi, napenda nitumie fursa hii kutoa wito kwenu kutafakari kwa kina changamoto hizi zilizopo kwa upande wenu, na katika hilo nitoe rai pia kwa bodi hizi tatu kuongeza ukali zaidi kwa wataalamu na kampuni zinazokiuka masharti au kwenda kinyume cha maadili ya fani zao. Nimeshukuru hapa mmechukua hatua za kuwafukuza na kunini, lakini unaweza ukamfukuza leo, ilikuwa kampuni B, kesho anakwenda anafungua kampuni C, wakurugenzi ni wale wale. Ameharibu huku, Anakwenda kufanya hivyo hivyo. Ninakumbuka kuna kandarasi mmoja alifukuzwa enzi zile zetu, lakini baadaye akaenda akapewa uwanja wa ndege wa Songwe kwenda kuutengeneza. Na baada ya kuutengeneza uwanja wa ule, ndege ilipotua tu moja mbili, pakabonyea chini, kumbe chini ni udongo tu. Imebidi tutumie fedha nyingine, bilioni ngapi? Chief Executive wa TANROADS. Bilioni 18 tumepeleka tena zingine pale ili kuufanya ule mradi, ule uwanja wa Songwe utumike. Hizo ndizo challenge ninazoziona kwenye sekta ya ujenzi, ambayo tukisimama kwa umoja wetu, tukasimamia maadili yetu, haya matatizo hayawezi yakajitokeza. Kama mtu anafukuzwa, afukuzwe kweli moja kwa moja. Kama alikuwa kandarasi, aende akavue hata samaki, akalime hata mchicha, akafuge hata ng'ombe, maana yake ukandarasi ameshindwa. Kama ni injinia ameharibu pale, amesimamia mradi, amefeli, fukuza kabisa kwenye registration ya mainjinia. Akafanya engineering nyingine anayoijua yeye. Hata kama angekuwa na GPA ya 4, practical imemshinda, alikuwa na desa tu labda hiyo. Najua wanafahamu maana ya kudesa wengine huko. Msiwa entertain. Ni vyema tuwe na wataalamu na makampuni machache ambayo yako effective, badala ya kuwa na makampuni zaidi ya 10,000 na kadhalika ambayo hayaperform. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, washiriki wa sekta hii ya ujenzi ambao ni muhimu, mifano ni mingi mno. Mifano ni mingi mno. Ukienda Mbeya kule kuna bwawa limechimbwa kwa zaidi ya miaka 12. Najua hata sasa hivi halijaisha. Wakati teknolojia ya kuchimba bwawa huwa ni kuziba huku na ziba huku, maji na yakiingia kwenye direction panakuwa na bwawa. Miaka 12 bwawa halijaisha. Kuna kisima kule kimechimbwa mpaka leo hakijaisha na kimeshatumia zaidi ya milioni 400 na kitu, kisima kimoja. Challenge ni nyingi na ni lazima sisi wote tushiriki kwa pamoja kuzitatua, upande wa serikali na upande wa wadau wa sekta ya ujenzi. Waheshimiwa viongozi, kauli mbiu ya mkutano huu inahusu wajibu wa wadau wa sekta ya ujenzi katika kufikia uchumi wa viwanda endelevu kwa ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii ni sahihi na imekuja kwa wakati mwafaka. Kama nilivyosema awali, sekta ya ujenzi ni sekta mama. Ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa ustawi wa sekta nyingine. Gusa sekta yoyote, lazima sekta ya ujenzi ipo. Ukitaka kuchimba madini, lazima ujenzi itashiriki. Chochote. Ukitaka kutengeneza meli au feri, sekta ya ujenzi ipo. Ukitaka kushiriki uvuvi, ule mtumbwi, ni sekta ya ujenzi, ile planning ile. Ile mtumbwi ule uweze kuelea, ile law of flotation. Sekta ya ujenzi. Kwa hiyo sekta ya ujenzi ni kila kitu, na mimi nakubaliana kabisa na mchungaji pale kwamba sekta ya ujenzi ni muhimu na ni lazima tuiweke mbele. Tukiiweka mbele, taifa hili litakomboleka katika masuala ya viwanda. Mnafahamu azima yetu ya kujenga nchi ya uchumi wa kati unaongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025 inategemea sekta ya ujenzi. Hii ni kwa sababu viwanda vinahitaji majengo, vinahitaji wahandisi, zinahitaji mitambo na vipuri, ambavyo vyote hivyo vinatokana na sekta ya ujenzi. Zaidi ya hapo, na muhimu zaidi ni kwamba ili kujenga viwanda unahitaji miundombinu imara ya usafiri na usafirishaji, miundombinu ya maji pamoja na nishati ya umeme. Hii ndiyo sababu nasisitiza ndugu zangu kuwa kauli mbiu mlioichagua ni sahihi na imekuja kwa wakati mwafaka. Binafsi naamini hasa kwa kuangalia wadau mliopo hapa leo, majadiliano ya kauli mbiu hii yatakuja na mapendekezo na mikakati itakayowezesha nchi yetu kutekeleza dhamira yake ya kuwa nchi ya viwanda ifikapo mwaka 2025. Waheshimiwa viongozi na ndugu wadau wa sekta ya ujenzi, nimesema mambo mengi, lakini kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba mniruhusu nisisitize masuala machache yafuatayo. Kwanza kabisa, napenda kuhakikishia wadau wa sekta ya ujenzi nchini kuwa serikali ipo pamoja na ninyi. Ipo pamoja na ninyi. Nasema iko pamoja na ninyi. Tunatambua mchango wenu kwa maendeleo ya taifa. Mmetoa mchango mkubwa sana. Hivyo basi tutaendelea kushirikiana nanyi katika kushughulikia changamoto zinazowakabili ili kuifanya sekta hii izidi kukua na kwa ustawi zaidi. Hili nawahakikishia ndugu zangu, tuko pamoja na ninyi. Pili, napenda kurudia wito wangu kwenu kujenga umoja na kushirikiana. Mpendane. Mkiungana na kushirikiana itakuwa rahisi kwenu kuaminiwa na kupewa miradi mikubwa ya kutekeleza. Zaidi ya hapo, mkiungana mtakuwa na nguvu itakayowezesha kufanya kazi kwa haraka na ubora unaohitajika. Nitoe wito pia kwenu kuwa waadilifu na kufanya kazi kwa kuzingatia uweredi. Kuweni wazalendo na kamwe msikubali kuendeleza vitendo vya rushwa. Ukiombwa rushwa na mtendaji, mpeleke TAKUKURU au mseme. Atakuchukia, lakini huyo hataomba rushwa tena mwingine, kwa sababu atakuwa ametolewa kwenye nafasi yake. Lakini na ninyi makandarasi, msiwashawishi watendaji kwa ajili ya rushwa, kwamba hapa ni kilomita 100, wewe kwani huhitaji percentage? Utakula nini? Unafikiri wewe mhandisi wa mkoa ndio utaishia uhandisi huo huo? Kazi hizi na enzi hizi unaweza ukatumbuliwa nafuu ule sasa hivi mapema. Hakuna utumbuaji wa kuonewa, ndugu zangu. Serikali inaendelea kuwalinda waadilifu. Lakini pia nitoe wito kwenu kuwa waadilifu kama nilivyosema na uzalendo. Msikubali kuendeleza vitendo vya rushwa. Sekta ya ujenzi nayo haiwezi ikakwepa lawama za rushwa, na kwa sababu vishawishi vyake ni vikubwa. Lakini bodi hizi tatu kuwa kama nilivyosema, muendelee kuwa wakali, kwama msisite kuchukua hatua kali dhidi ya watu au kampuni zinazochafua fani yenu. Tatu, na wasihi makandarasi kuchangamkia fursa. Acheni kulalamika sana. Unaweza ukalalamika, kumbe Kuna tenda zimetangazwa pale. Hivi sasa nchi yetu inatekeleza miradi mingi ya maendeleo. Tunajenga barabara, reli, bandari, viwanja vya ndege. Tunahamia Dodoma. Lakini hata kwenye ujenzi wa zile nyumba za Dodoma za wizara tulitangaza makandarasi wapatikane. Ilikuwa ni shida kuwapata. Ilikuwa ni shida kuwapata makandarasi wa kujenga nyumba moja. Na fedha ilikuwa inajulikana ni bilioni 1. Ilikuwa shida. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wadau wa sekta ya ujenzi, tuchangamkie. Kwa sababu tunajenga masoko, tunajenga stendi, miradi ya umeme, maji, miundombinu ya elimu na afya na kadhalika. Changamkieni fursa hizo. Zaidi ya hapo, kuweni na ujasiri wa kuthubutu kutafuta fursa nyingine nje ya mipaka yetu, ikiwemo kwenye nchi za SADC na za EAC ambazo sisi ni wanachama. Hamtoki nje ya mipaka. Inawezekana pia kwa kutokujiamini, lakini fursa zipo. Sambamba na hayo, napenda kutumia pia fursa hii kuzihimiza kampuni za ndani zilizofanikiwa kupata zabuni za kushirikiana na makandarasi wa kutoka nje kutumia fursa hii kuimarisha uwezo wenu. Kuweni wepesi kuingia teknolojia inayotumika ili miradi mingine ya namna hiyo ikitokea muitekeleze ninyi wenyewe. Tano, natoa wito kwa Wizara ya Ujenzi kuhakikisha kuwa masuala ya local content na pia matakwa ya sheria yanayotaka miradi yenye thamani chini ya shilingi bilioni 10 kutolewa kipaumbele kwa wakandarasi wa ndani yanasimamiwa vizuri. Ukikuta mhandisi ametoa mradi uko chini ya bilioni 10, na inawezekana mnaweza mkaongeza hata bilioni 15, umetolewa kwa mkandarasi ambaye sio wa ndani, wewe kama ni chief executive wa TANROADS, huyo hahitaji kuendelea kuwa mhandisi wa mkoa, mfukuze, kwa sababu you have the power to fire. Kama wewe ni chief executive wa TARURA, fanya hivyo hivyo. Kama wewe ni waziri wa ujenzi au waziri wa maji au waziri wa mifugo, mtu anajenga mnada una thamani ya chini ya bilioni 10, unamuweka mtu wa nje, yule hafai. Kama ni ofisa mifugo, fukuza. Kwa sababu hatuwezi tukawa tunazungumza kila siku tunazungumza halafu watu hawafanyi na wamepewa madaraka hayo. Ni lazima tufike mahali tuamue. Na ninyi watendaji katika serikali, ninyi ndio wa kutusaidia kuamua. Na wewe chief executive na nani, katibu mkuu kiongozi, ukiletewa na waziri au katibu mkuu ambaye yeye kwenye wizara yake anatoaga hivyo, ana shida haya masharti, leta mapendekezo kwangu mimi nitatengua. Hapo ndio pachungu. Lakini lazima tufike mahali tuzungumze wazi. Kama tumeamua kufanya hivi, lazima twende hivyo. Hizi fedha za road fund zinakusanywa na serikali, ni za walipa kodi. Tuliamua kutenga kiasi fulani cha fedha kwenye mafuta yetu, tunakatwa wananchi wote. Sasa kwenye miradi hata hii midogo midogo nayo mnawapa watu wengine. Mradi wa kuchimba choo unampa mtu kutoka nje. Sichimba hata wewe tu, wewe mwenyewe kama ni mhandisi ukachimbe mwenyewe ujilipe.
Na ndio maana nasisitiza sana swala la uzalendo. Sisi wa Tanzania tuweke uzalendo mbele wa kutusaidia kwenda mbele. Lakini pia tujitahidi wataalamu wa ndani kuzikabili changamoto katika maeneo yetu bila kukaa tunalalamika. Sita, nitumie fursa hii kutoa wito kwa wahandisi, wakandarasi na wadau wote wa ujenzi nchini kushiriki kikamilifu kwenye ujenzi wa viwanda. Hivi kweli ninyi mmeshindwa kujenga viwanda vya vifaa vya ujenzi hapa nchini? Ni kitu gani kinawafanya mshindwe kuungana na kisha kuja serikalini kuomba kupewa mgodi hata wa chuma wa Mchuchuma au Liganga ili muanze kuchimba chuma ninyi wenyewe kule na hatimaye kuweza kupunguza gharama za bidhaa hiyo hapa nchini? Wote humu 4,000 mmeshindwa. Kweli mmeshindwa kuamua kwamba tukatie eneo hili sisi makandarasi, mainjinia, tumeamua tuchimbe, tuanzishe kiwanda hapa, tuanze kuchimba haya madini ya chuma ya Liganga, tuanze kuuza, tuwe na kiwanda chetu kikubwa. Tumeshindwa kweli, tumeshindwa. Tumeshindwa hata sisi wenyewe kujiunga tukatengeneza kiwanda hata la kubangua korosho. Mabati mnajua kuyaezeka ni degree ngapi ili kusudi asipate rusting. Matofali mnajua kufyatua. Mkitaka wekeni hata manguzo tu, mradi hili mashine liwe linazunguka linakoboa. Tumeshindwa sisi wadau wa ujenzi, tumeshindwa kitu gani kutengeneza hata kiwanda cha pamba? Tunachukua marobota tunatengeneza nyuzi. Kweli tumeshindwa kufikiria beyond our box. Kitu gani tumeshindwa? Kwa sababu mkiamua na mkawa waaminifu, garantia ya serikali ipo kwamba tupe sisi, tutakujengea hiki na tutakiendesha. Baada ya miaka 5 au 10 tutakuwa tumeshalipa. Hicho ndicho tunataka, serikali ita create employment. Hii ndiyo maana ya kuinvolve private sector katika development ya nchi yetu. Hakuna nchi inaweza ikaendelea bila kutumia private sector. Itakuwa inajidanganya, serikali haifanyi biashara. Na ndiyo maana hata katika ujenzi tuna involve makandarasi ili ile hela isambae kwa wadau wengi zaidi. Ndiyo maana tulianzisha mradi wa IRP, Integrated Road Project, kwenye miaka ile. Kibaya kinachojitokeza sasa ni gharama kuwa kubwa kuliko gharama ambazo ni za msingi za kuweza kutusaidia. Tumeshukuru Mheshimiwa Balozi wa Norway kwa kuendelea kuwasaidia wahandisi wa kina mama. Tunashukuru sana na tunaomba utufikishie shukrani zetu. Mimi pia nimefaidi na hela za Wanorway. Mi digrii yangu ya pili, sponsor wangu alikuwa Norad. Nimekula hela zao za walipa kodi. Wanorway oye!
Nimekula hela zao wakanisomesha digrii ya pili. Na hata hayo niliyoyasoma sina uhakika kama yaliwasaidia hata wao. Mimi nilisoma juu ya thermal decomposition kinetics of the lanthanides oxalato halides. Ndiyo thesis yangu ya digrii ya pili. Walinisomesha wao. Nakumbuka wakati tukiwa chuo kikuu, hela zikicheleweshwa tulikuwa tunaenda pale ubalozi wa Norway, tunasubiri pale, tunataka hela kana kwamba ni zetu, na walikuwa wanatupa. Mimi nimeenda Norway wakati nikiwa waziri wa ujenzi, na wa Norway actually ndio walitusaidia kuanzisha TANROADS kupitia Norwegian Public Road of Administration, ndio agency yao ya barabara kule Norway. Na chief executive wa kwanza alikuwa Mnorway, kama sijasahau alikuwa anaitwa Engineer Elefset, si ni sawa? Na alikaa hapa, ndiye alianzisha TANROADS kwenye mwaka 2000. Kwa hiyo tuwashangilie sana Norway kwa sekta contribution yao katika sekta ya hii. Ni matumaini yangu wataendelea kutoa support katika sekta hii ya ujenzi kwa sababu matokeo yao tumeyaona. Swala la saba, natoa wito kwa taasisi za elimu nchini kuendelea kuanzisha au kuongeza nafasi za masomo kwa kozi za uhandisi, ubunifu majengo na ukadiriaji majenzi. Licha ya mafanikio yaliyoelezwa, idadi ya wataalamu hao nchini bado ni ndogo. Mathalan, nchi yetu hivi sasa ina takriban watu milioni 55, lakini tumesikia kuwa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi tulionao hawafiki 2,000. Idadi hii ni ndogo sana. Hivyo basi hatuna budi kupanua wigo wa kufundisha kozi hizo kwenye taasisi. Na ndiyo maana mwenyekiti wa bodi hii ni Dr. Bulamile ambaye ni mwalimu wa chuo cha ardhi. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, na wasihi wa Tanzania wenzangu, tuanze kujenga utamaduni wa kuwatumia wataalamu au wabunifu majengo na wahandisi katika kujenga majengo yetu, ikiwemo nyumba. Ukijenga kwa kutumia wataalamu, nyumba zetu zitakuwa bora na imara na zitaweza kuhimili majanga kama vile matetemeko. Lakini pia tukijenga kwa kutumia wataalamu, itakuwa nadra sana kujenga kwenye mikondo ya maji au kwenye maeneo yasiyotakiwa. Ingawaje baba mchungaji hapa anasema hao hao ndio wanajenga kwenye road reserve. Na sheria hiyo hiyo inasema ignorance of law is no defense. Kutokujua nako hakukusaidii wewe ubaki mahali ulipo. Lakini mimi sio mwanasheria. Lakini nashukuru sana baba kwa maelekezo yako ambayo tumeyapokea sisi kama serikali kwamba ni lazima pawepo na coordination ndani ya serikali. Wizara ya ardhi, wizara ya nini, twende pamoja. Na hayo hayo ya coordination ndiyo maana nayazungumzia hapa, pawepo na coordination kati ya makandarasi, wahandisi na maarchitect, kwa sababu wote ni sekta ya ujenzi. Kwa hiyo shetani huyo huyo anayewasumbua hawa ndiyo shetani anayetusumbua sisi serikalini. Kwa hiyo baba, muendelee kutuombea ili huyu shetani akashindwe na akalegee siku zote. Lakini hata hivyo, ili kuwafanya Watanzania wahamasike kujenga kwa kuwatumia ninyi wataalamu, ni lazima mpunguze gharama zenu. Sio Watanzania wengi watakuwa tayari na wana uwezo wa kulipa shilingi milioni 2 Hadi milioni 3 kununua ramani ya nyumba. Wewe ujikunje uchorechore hapo, saa nyingine hata utoe upesti na kukati kwenye kompyuta ukamuuzie mtu milioni 2 na milioni 3. Hawapo Watanzania wa namna hiyo. Ni vyema tukawa realistic. Unachora ramani, unaziangalia zilizo nzuri, unasema mteja wako amekwambia ni ramani, anataka nyumba ya vyumba 4. Unaingia tu kwenye, unataka 4 bedroom, zinakuja 4 bedroom. Halafu namchorea, nimekuchorea 3 hapa, chagua moja. Kumbe hukuchora wewe, wenzako walichora zamani. Unataka milioni 2, milioni 3. Hapana. Lakini sio pia Watanzania wengi watakuwa tayari kununua milioni ya shilingi ya kumlipa mhandisi mshauri. Kazi yake yeye ni kwenda tu kwenye site, na saa nyingine wanaamua kuchelewa ili aongezewe kwamba alikaa kwenye site siku nyingi, na kutafuta sababu nyingi tu kwamba palinyesha mvua, mvua isiponyesha jua lilikuwa linachoma mno, sikupata kofia ya kuvaa wakati wa jua, and so on. Ni wachache. Hivyo basi ni lazima mpunguze gharama zenu ili kuwahamasisha Watanzania, na hii itawasaidia hata ninyi wenyewe kupata wateja wengi. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Waheshimiwa wabunge wa kamati hii ya miundombinu, Mheshimiwa Balozi, wageni waalikwa, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, napenda nihitimishe kwa kurudia tena kuwashukuru kwa kunialika. Kama nilivyosema, nimefurahi sana kuweza kukutana nanyi ndugu zangu ambao tulifanya kazi kwa pamoja na kwa muda mrefu sana. Ninayakumbuka sana maisha yangu nilipokuwa kwenu. Napenda niwatakie majadiliano mema kwenye mkutano wenu. Mjadili kwa uwazi bila woga wowote, kwa kutanguliza uzalendo, lakini pia kwa kumtanguliza Mungu, lakini pia kwa kuangalia masuala ya kusameheana. Mimi nataka niwahakikishie, kama palikuwa na mambo mabaya mabaya nyuma, natamka kwenu kwamba nimewasamehe ninyi wakandarasi, ili kusudi tukaanze ukurasa mpya. Kusamehe huwa sio kitu rahisi, lakini tuna wajibu wa kusamehe. Na saa nyingine kusamehe huwa kunauma, lakini saa nyingine inabidi usamehe. Mimi nakumbuka hivi karibuni kuna watu fulani walinitukana tukana we, na nikaprove kwamba sauti zile ni zao more than 100%. Nikawa nakaa nafikiria sema wakipelekwa kwenye kamati ya siasa ya Central Committee adhabu itakuwa kubwa, lakini ngoja ninyamaze. Lakini wakajitokeza wawili wakaniomba msamaha. Nikawa najiuliza, mimi kila siku huwa naomba msamaha kwa Mungu, na ile sala ya kuomba utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wengine. Nikaona hawa waliokuja kuniomba msamaha na kutoa kweli kutoka kwenye dhamira yao, nisipowasamehe nitabaki na maumivu makubwa kwenye moyo wangu. Niliamua nikawasamehe, ambao ni Mheshimiwa January Makamba pamoja na Ngereja. Waliomba msamaha wakanigusa, nikasema hawa ni vijana wamekosea na wamekiri makosa yao, I should forgive them. Na niliwasamehe na kusahau. Kwa hiyo swala la kusamehe ni muhimu hata katika kazi zenu, kwamba mtu hata akikuudhi namna gani, hata akikutukana namna gani, hata akifanya kazi yako vibaya, kama anaweza akaja na akaomba msamaha. Sisi ni watoto wa Mungu, ni lazima tuyaishi na tuishi ule upendo wa kweli wa Mungu katika kusameheana. Ndugu zangu, hilo nilikuwa nachomekea tu, sio ajenda ya mkutano huu. Lakini baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa mkutano huu wa mashauriano wa wadau wa sekta ya ujenzi nimeufungua rasmi. Mungu ibariki sekta ya ujenzi nchini. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba sasa tusimame ili tuweze kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa makofi mengi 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 tafadhali. Ndugu washiriki, asante sana, naomba tuketi.